Mungu aliyetuumba anataka tufanye kazi kwa siku 6, na anapenda hiyo siku ya Sabato tupumzike. Hiyo siku ya Sabato ni siku ya kumwabudu. Tunaonyesha ya kwamba tunakumbuka na tunakubali yule Mungu kama muumbaji wetu tunapopumzika siku ya Sabato. Tunapopumzika tunakuwa tunatangaza hadharani ya kwamba ukiniona hapa, mimi nakubaliana na Mungu aliyeniumba. Ninakubaliana na yule aliyeumba kwa siku 6 na ya saba akapumzika. Na mimi leo kushukuru na kufurahia uumbaji wake, ninamwabudu leo na ninapumzika. Unaabuduje Mungu wako? Ibada ya Mungu ni lazima iwe ya haki na ya kweli, ya kutoka kwenye roho, sio kushimama na kuja hapa siku ya Sabato kwa sababu umezaliwa katika kanisa la Wasabato wakiabudu siku ya Sabato ndio kinakusukuma kurudi hapa. Hiyo hutapata baraka yoyote. Atakayepata ni baraka ni yule ambaye kutoka moyoni ameamua kumpendeza na kumtukuza Mungu, amefurahia uumbaji wa Mungu, na hiyo inamsukuma kusema basi, kwa sababu Mungu ametuumba na mimi napumzika jinsi alivyopumzika. Kuna wito hapa wa kuabudu Mungu aliyeumba mbingu na dunia, na anaabudiwa siku ya ngapi? Ni siku ya Sabato. Ikiwa unafanya kinyume ya hapo, utakuwa umeingia katika udanganyifu wa huyo shetani. Kuna wengine ambao wanadhani kwa sababu ya uzito wa maisha, anasema hii siku kazi imeisha, Mungu atakuwa anatukomprendre, maandalio haifanyi tena. Nikisema kwake hakuna hata dalili ya kuonyesha kwamba ni Sabato, na anasema kwa sababu yuko kwenye mateso. Somo la leo linasema hata tukiwa katika mateso tusikubali uongo ule wa shetani wa kutuambia kwamba Sabato haifai, ya kutuambia kwamba tunaweza kuichafua, ya kutuambia kwamba Mungu hakutuumba. Hata tuteseke namna gani, tunaalikwa kushika amri hiyo ya Sabato. Ni mojawapo wa amri 10 za Mungu. Hakuna amri ambayo Mungu anasema kwa sababu uko kwenye mateso unaweza kuzini, mke wako ameenda kwa muda mrefu, ama mume ameenda kutafuta pesa kwa muda mrefu, kwa sababu mara hiyo umevumilia kwa muda mrefu, ukizini, je, itakuwa kosa? Haitakuwa kosa? Hakuna kipindi fulani katika maisha ama mateso ya aina yoyote ambayo inaweza kuturahisisha ama kutustahilisha kufanya dhambi ya aina yoyote. Njaa isikusukume kuiba. Ukiiba unasema ulikuwa na njaa. Mungu anachokiona ni tendo kuiba, sio kinachokusukuma kuiba. Hapo utakuwa umeiba. Utasema mume wangu ameenda kwa muda mrefu, mnazini. Mungu yeye ameona. Mungu anachokiangalia sio sababu ya kusema mume ameenda, anaangalia umezini. Kwa hiyo na Sabato pia, kwa sababu ni mojawapo wa amri, sio kwamba kuna kipindi cha maisha fulani ambacho kinaweza kufanya tusiishike. Ni katika vipindi vyote, hata katika mateso. Kuwaheshimu wazazi sio kwa sababu nasema mara hii Mungu umeona mashaka kuwa mshinde hapa anistahili kumtii. Hakuna kipindi katika maisha ambacho kinaweza kufanya tuvunje mojawapo wa amri 10 za Mungu. Sabato ni zawadi ya upendo wa Mungu kwa watu wote. Ni zawadi ya upendo wa Mungu kwa wakaaji wote wanaokuwa duniani. Kwa hiyo tunaona upendo wa Mungu mara tunapopumzika. Kwa wale watu ambao hawajawahi kupumzika Sabato wanaweza shindwa kuelewa uzuri wa Sabato, lakini kwa wale ambao wana kazi, nakumbuka tulipokuwa shuleni Lukanga, kulikuwa na mara masomo inachanga, inapokuwa vendredi unakuwa kama ulikuwa na mzigo unasema oh, kama ni Greke na Hebreo tutapambana nazo tena dimanche, kwanza leo napumzika. Na hakika akili ilikuwa inasahau sawa sawa na jinsi tunasema unasahau madeni Sabato inapofika. Ni baraka hakika, ni zawadi ya upendo wa Mungu na ni baraka kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Jaribu kufanya kazi katika juma mzima, lakini inapofika vendredi, pumzika Sabato, utaona ya kwamba dimanche unaanza juma mpya na nguvu zaidi kuliko wale ambao wanaendelea kufanya kazi leo, kesho, kesho yake, kesho kutwa, wale wasiopumzika Sabato.
Mungu anataka wewe na mimi tusiingie katika huu mtego wa shetani wa kutopumzika Sabato ama wa kutokubali ya kwamba Mungu ndiye aliyetuumba. Tuelewe ya kwamba uwepo wetu ni kwa mapenzi ya Mungu. Hakuna ambaye yuko hapa kwa kubahatisha. Mungu alikuwa na mpango mzuri na ana mpango mzuri kwa ajili ya maisha yako. Usijiulize kwa nini mimi nimeumbika na wazazi hawa, kwa nini hivi na hivi, kwa nini mimi niteseke? Mungu ana mpango mzuri kwa ajili ya maisha yako. Ikiwa utajifunua roho yako kusikia sauti ya Mungu, ukiendana kulingana na mapenzi ya Mungu. Utajiuliza siku ya Sabato ni tofauti na zingine namna gani, ama inaleta utofauti gani? Kuna watu wengi ambao tumeonana nao wanasema, ninyi Waadventista wa Sabato mnapozungumzia Sabato ndio mnajivunia. Ndio, hatujivunii Sabato pekee, tunajivunia Mungu. Na ikiwa tunapumzika Sabato ni kwa sababu tunaamini ya kwamba yeye ndiye aliyetuumba. Na sio kwamba tunasema watu washike Sabato na wasitii wazazi wao. Hapana. Sabato ni mojawapo wa amri 10 za Mungu. Ukishika Sabato hautii wazazi, umefanya dhambi. Ukitii wazazi unavunja Sabato, ni dhambi. Kwa hiyo lazima tushike amri zote kwa ujumla. Wapo wengi duniani ambao wamekubali uongo wa shetani wa kusema hatukuumbwa, Sabato si ya hakika, kila mtu anachotaka anakifanya. Ndio, kwa kutamka unaweza kuwa bingwa. Mara hiyo mtu ameweza kudefend kwamba Sabato haina maana, watu wanaweza kuchapia mikono, lakini ipo njia ionekanayo kuwa nzuri machoni kwa mwanadamu, lakini hatima yake ni mauti. Unaweza kuwa unaendelea kufanya kazi siku ya Sabato, hakuna anayekuona. Unajua kazi yako unazoea kuifanya, na unapoifanya unajikuta vizuri. Unasema naamini kipika chakula hiki lazima kiwe hivi na hivi na hivi, kinapendeza. Ipo kitu kionekanacho kizuri machoni ya mwanadamu, lakini hatima yake ni ya mauti. Kuna hapa mwalimu mkuu ambaye anaitwa Thomas aliandika maneno, anasema mwanadamu asingeweza kutunza Sabato ya asili na kumsahau Mungu. Haiwezekani mtu ambaye anampenda Mungu ashindwe kushika Sabato, kwa sababu tunaposhika Sabato ni hapo ndipo tunaonyesha uaminifu wetu kwa Mungu, tunaonyesha upendo wetu kwa Mungu. Kwa yeyote anayempenda Mungu kunaonekana mara anapopumzika, anapomwabudu Mungu siku ya Sabato. Katika Agano la Kale lote, Sabato ilikuwa ni ishara kati ya Mungu na watu wake. Ukienda kwenye kile kitabu cha Ezekiel 2:2 ama Ezekiel 2:12 inasema, zitakaseni Sabato zangu zipate kuwa ishara kati yangu na ninyi, wapate kujua kwamba mimi ndiye Mungu ninayewafanya nini, ninayewatakasa. Ninaweza kusema kwa lugha rahisi ya kwamba Sabato ni sawasawa na bendera. Wanaopata neema kusomea katika nchi za kigeni, kuna mara watu wanakuwa na vyama kulingana na jinsi walitoka katika nchi fulani, na mnatembea mnavaa mabrasele zilizokuwa rangi ya nchi yenu. Hivi unapoona mtu amevaa rangi ya blue inakuwa na jaune na rouge, unasema huyu Mkongomani mwenzangu. Mwingine unakuta amekuwa sijui nani, huyu Mnyarwanda, huyu mtu fulani. Kwa hiyo Sabato, tunaposhika Sabato, tunapopumzika siku ya Sabato, tunakuwa tunatangaza rasmi ya kwamba sisi tunaabudu yule Mungu aliyetuumba na kwamba ni yeye ndiye anayetutakasa. Ikiwa ninaabudu kinyume ya Sabato, hapo ninakuwa ninatangaza waziwazi ya kwamba ninamwabudu yule mtu mwingine ambaye si muumbaji, jambo ambalo halifai. Kuna wale ambao wameshika siku nyingine tofauti ya Sabato pasipo wao kujua, na wengine wanaishika kwa makusudi wakisema ya kwamba mtu yuko huru kutaka ama kufanya anachokitaka. Elewa ya kwamba Sabato inakuwa tofauti kwa sababu wana wa Israeli walipokuwa wakitoka huko Misri, Mungu alikuwa anawabariki na chakula, na chakula hicho ambacho tunakijua kwa jina la mana. Biblia inasema kwenye kile kitabu kia Kutoka 16, Mungu anapowaambia watachukua mana, alikuwa anawaambia kila siku mtu ataenda kuokota sehemu ya siku ngapi? Ya siku moja inayotosha kwa ajili ya hiyo siku. Watu ambao wanakuwa na mururu walijaribu kuchukua sehemu nyingi, Na Biblia inasema ilikuwa inaoza. Lakini ilipokuwa inatimu siku ya maandalizi ama siku inayokuja kabla ya Sabato, Mungu aliwaambia kwa sababu leo ni siku ya maandalizi na kesho Sabato hakutoshuka mana yoyote. Leo mtachukua sehemu mbili kwa ajili ya leo na kwa ajili ya kesho. Na watu walipokuwa wanaamka, cha kushangaza ni kwamba hiyo mana haikuwa na ugonjwa wowote na haikuwa inaoza. Ni mojawapo wa ishara zinazoonyesha kwamba Sabato ni ya maana sana. Kutoka 20:10 nasema siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Kwa hivi katika hiyo siku ufanye kinachompendeza Mungu, usifanye kitu kingine. Ezekiel 20:12 nasema tena naliwapa sabato zangu ziwe ishara kati ya mimi na wao, wapate kujua ya kuwa mimi ni Bwana ndimi niwatakasaye. Kwa hivi tunaposhika Sabato, mimi ninaposhika Sabato, sio kwamba ninaishika kwa sababu ninataka iniokoe. Haiwezi kumwokoa mtu. Anayetukomboa ni Yesu Kristo. Lakini kwa kukumbuka uumbaji wake na wokovu wake, inanisukuma pia kuishi kulingana na taratibu zake. Wengine wamesema Sabato ilikuwa ni ya Wayahudi, Yesu alipokuja akaimaliza. Ukimwona mtu anapambana na Sabato ni sawasawa na mtu ambaye anapambana na amri ya kutotii wazazi. Mtu akiwaambia Sabato Yesu alimaliza, kwa maneno mengine iko nawaambia, naambia watoto wenu waseme msitii na wazazi wenu, kwa sababu Sabato ni mojawapo amri 10, na Yesu hawezi kushuka na kuja kwa ajili ya kuharibu tu amri moja. Mathayo 5:17 inasema nini? Inasema Yesu anasema, anaambia watu wote wenyewe wanamtembeaka. Wale wenyewe wanasema akaseme Yesu alimaliza Sabato, alimaliza amri, alimaliza hivi. Yesu anasema mmedembea wa kutosha, mmoja na mimi niseme kwanza cha roho. Mathayo 5:17. Yesu anasema msidhani ya kuwa nalikuja kuitagua Torati au manabii. La, sikuja kutagua bali kutimiliza. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anashangaa wakati watu biko anasema sema alivunja sheria. Anashangaa au anaelewa mambo anayoyasema. Ikiwa Yesu alivunja sheria, dunia itakuwa namna gani? Tuseme watu watauana, watu watabakana, watu watafanya mabaya yote. Lakini Yesu anasema hapana, mimi sikuja kufanya hivyo. Kwa sababu Yesu ambaye unaweza kusema kwamba alimaliza sheria zote, tunamuona kwenye Luka 4:16 anaposhika Sabato. Akumbe Yesu ambaye ndiye mfano wetu akishika Sabato, mimi na wewe tunaalikwa pia kufuata mfano wake. Luka 4:16 nasema akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome. Bwana Yesu asifiwe. Yule tunayetangaza habari zake hapa anaitwa Yesu Kristo, na tunawaalika kuwa Wakristo. Na kuwa Mkristo maana yake kuishi kama nani? Kama Kristo. Ikiwa Yesu Kristo alipumzika Sabato, na mimi na wewe tunaalikwa kufanya nini? Kupumzika Sabato. Yesu alitunza Sabato ya Biblia. Yohana 14:15. Kuna watu ambao wanasema Yesu tunakupenda, tunakupenda, lakini unawaambia shikeni Sabato, wanasema hatutaishika. Yesu tunakupenda, tunakupenda, tii wazazi wako, wanasema sitawatii. Yesu nakupenda, nakupenda, usiibe, anaiba. Yesu anasema wale ni waongo. Maana ya kumpenda Yesu maana yake nini? Yohana 14:15 anasema mkinipenda mtazishika nini? Mkinipenda mtazishika amri zangu. Na hizo amri tumezitaja jana. Hata kabla haujasema Yesu ninakupenda, akiona hakika hauna miungu mingine, akiona unatii wazazi wako, akiona usemi uongo, akiona unashika Sabato, akiona hauui, anasema huyu mwanangu hakika ananipenda. Mathayo 14:10 nasema Yesu anapoambia wanafunzi wake, waambia ombeni ili kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi wala siku ya Sabato, akijua ya kwamba Sabato itaendelea hata baada ya kifo chake, kwa sababu kwa mwaka wa 70 baada ya Yesu kupaa mbinguni, Warumi walikuja kuharibu Yerusalemu, Na Yesu alikuwa amewatabiria, anasema basi muwe mkiomba hiyo siku ikifika isiwe siku ya Sabato, kwa sababu alijua hata akienda mbinguni Sabato itaendelea, na Sabato inaendelea mpaka leo. Sabato ni ya milele mpaka Yesu atakapokuja. Je, wa mitume wa Yesu pia walishika Sabato? Matendo ya Mitume 13:14 inasema wao wakaingia katika sinagogi siku ya Sabato wakaketi. Hapo tunaona Petro na tunaona Paulo wanapofika mahali fulani, ilikuwa siku ya Sabato, wanaanza kuhubiri, na wanapohubiri wakaaji wanasema mambo ambayo umetuambia yametubariki, Sabato ijayo tena mje. Paulo anasema hii ndiyo kazi. Sabato anapokuja anahubiri na anakuta watu wote karibu mji mzima walikuwa wamekuja kwa ajili ya kusikia neno la Mungu na kushika Sabato. Matendo ya Mitume 16:13 inasema hata siku ya Sabato tukatoka nje ya lango tukaenda kando ya mto, ambapo tukadhani ya kuwa pana mahali pa kusali. Akatoa hoja zake katika sinagogi kila Sabato, akajaribu kuwavuta Wayahudi na Wayunani. Huyo ni Paulo ambaye alishika Sabato. Je, Maria mama wa Yesu alishika Sabato? Ndiyo. Tukisoma kwenye Mathayo sura ya 28, Marko 16 na Luka 20 kuanzia pale 11 ukiendelea, utaona ya kwamba Yesu alipozikwa, aliposhikwa siku ya kuandalia Sabato, akawekwa msalabani, akalala humo. Siku ya Sabato akawa humo. Asubuhi mapema ya Jumapili, siku ya kwanza ya juma, akafufuka. Na Maria mama wa Yesu Kristo na wengine kina Salome walisubiri Sabato ipite ili kwamba waende angalia namna gani Yesu amewekwa. Kwa hivi Sabato haianzi na Waadventista. No, inaanza mara tu Mungu alipoumba. Alipoumba watu katika siku sita, alipoumba vitu vyote, ya saba Sabato ikaanzia hapo. Wana wa Israeli wote walishika Sabato. Yesu mwenyewe akashika Sabato. Wa mitume, Maria na akina Paulo wote walishika Sabato. Na Isaya 66:22 hadi 23 inaeleza ya kwamba hiyo Sabato itakuwa hapo milele. Kama vile mbingu mpya na nchi mpya nitakazofanya zitakavyokaa mbele zangu, asema Bwana, ndivyo uzao wenu na jina lenu litakavyokaa. Na itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya, na sabato hata sabato, wanadamu wote watakuja kuabudu mbele za nani? Mbele zangu, asema Bwana. Kwa hivi sabato ni ya milele. Unaweza kujiuliza, je, tunaweza kweli kujua kwa hakika siku ya saba ni ipi? Kuna watu ambao wanasema ndio Jumanne ni sabato yetu, tumepumzika. Wengine wanasema Valentine ndio sabato yetu, tumepumzika. Na Waadventista na Wayahudi wanasema Sunday ndio sabato yetu. Tujiulize, tutajuaje siku ya saba ikiwa Biblia imetulazimisha kushika siku ya saba? Tutaijuaje? Biblia yenyewe itatuonyesha namna gani ya kujua siku ya saba. Hata elimu ya nyota inaweza kutufunza, hata lugha tofauti zinaweza kutufunza kujua siku ya saba ni ipi, na historia pia. Kwenye Luka 23 54 hadi 56, hapo tunaona tutaweza kuhesabia sabato siku ya saba ni ipi. Luke 23:54-56. Biblia inasema, na siku ile ilikuwa siku ya maandalio, na sabato ikaanza kuingia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo siku inayokuja kabla ya sabato inaitwa nini? Maandalio. Siku ya maandalizi, ya matayarisho. Kwa maneno mengine, siku ya matayarisho inapopita ni pale ndipo sabato inaingia. Anaendelea sema, na wale wanawake waliokuja naye toka Galilaya walifuata, wakaliona kaburi na jinsi mwili wake uliwekwa. Wakarudi wakafanya tayari manukato na maramu. Na siku ya Sabato walistarehe kama ilivyofanya nini, ilivyoamriwa. Hawa ni akina mama Maria na wengine wameona Yesu msalabani amekufa na ameachwa. Kunakuja mtu mmoja anasema, mletee mwili wa Yesu, naenda kumzika. Wanasema tuende, kwa sababu Biblia imesema Yesu alikufa siku ya maandalio. Mnanielewa vizuri? Alikufa siku ya maandalizi. Wakaenda kumzika, wakajua amezikwa hapa, kwa sababu sasa Sabato inaanza, tunarudi nyumbani tupumzike kwanza Sabato. Baada ya Sabato tuone nini kinatokea, kwa sababu kwenye 56 inasema na siku ya Sabato walistarehe kama ilivyoamriwa. Kwenye Luka sasa 24:1-2 tunaona baada ya Sabato nini kilitokea. Inasema hata siku ya kwanza ya juma ilipoanza kupambazuka, walikwenda kaburini wakiyaleta manukato waliokuwa wameufanya tayari. Walikuta lile jiwe limeviringishwa mbali na kaburi. Kwa maneno mengine, siku ambayo inakuja kabla ya Sabato inaitwa nini? Maandalio. Na inayokuja baada ya Sabato Biblia imeita nini? Siku ya ngapi? Ya kwanza. Kwa hiyo tufanye kamchezo kadogo ka hesabu. Ikiwa Dimanche inakuwa siku ya kwanza ya juma, lundi itakuwa siku ya ngapi? Na ikiwa lundi inakuwa siku ya pili, mardi itakuwa siku ya ngapi? Mardi ikiwa siku ya tatu, mercredi itakuwa siku ya ngapi? Na mercredi ikiwa siku ya nne, jeudi itakuwa siku ya ngapi? Jeudi ikiwa siku ya tano, vendredi itakuwa siku ya ngapi? Vendredi ikiwa siku ya sita, samedi itakuwa siku ya ngapi? Ya saba, ambayo Biblia imeita Sabato. Ni lazima tupumzike hiyo siku. Kwa hivi siku ya maandalizi ya juma Yesu alienda msalabani. Siku ya Sabato akapumzika. Siku ya kwanza ya juma ambayo ni Jumapili akafufuka. Na kuna marafiki wetu wanasema hamuoni ya kwamba kwa sababu ni pale ndipo tumepata wokovu, Yesu alifufuka siku ya kwanza ya juma ambayo ni Jumanne, hiyo imetufanya tuifanye kuwa Sabato. Ninaamini toka moyoni ya kwamba Yesu alifufuka siku ya kwanza ya juma ambayo ni Jumanne. Hiyo ninaamini toka moyoni. Lakini licha ya Yesu kufufuka, hakuna hata shairi moja ambayo imesema kwa kuwa amefufuka Jumanne imebadilika kuwa Sabato. Mashairi haya yote ambayo tumesoma kwenye Matendo ya Mitume ya akina Paulo na wengine, ilikuwa wakati Yesu alikuwa amefufuka tayari, waliendelea kushika Sabato hata baada ya kufufuka kwake. Kwa hivyo wale ambao wanaosema tunapumzika Jumamosi kwa sababu tunakumbuka ukombozi wetu, Yesu alituambia ya kwamba tutakuwa tunakumbuka tunapofanya nini? Tunapokula meza ya Bwana. Ni mara tunapokula meza ya Bwana, mwili na damu ya Yesu Kristo, ndipo tunatangaza ya kwamba tunakumbuka mateso ama kifo cha Yesu Kristo. Sio kwamba tunapopumzika Jumapili ndipo tunaikumbuka, tunaikumbuka tunapotumia meza ya Bwana. Siku ya kukumbuka ni siku ya Sabato ya kupumzika. Haukuwa unapumzika vizuri, kuanzia leo amua kupumzika. Pengine ulikuwa unapumzika vibaya, ungaliki unapiga siku ya Sabato, unapasua kuni, unapiga unarepase. Kuna kazi ambazo watu wanazifanya hapa, wanapofika hapa wanajiringiriranya wakati wamefanya kazi. Lakini leo Mungu amekwambia Sabato haiko siku ya kufanya kazi yoyote. Na ikiwa unaamua ya kwamba Yesu, nimeona ya kwamba uliniumba kwa mfano wako na unataka nikuabudu siku ya Sabato, huo ukinibariki katika juma mzima nipate mambo ya maandalizi, Sabato ikifika nipumzike. Kama uko katika kundi unaweza kusimama, tunaomba pamoja na wewe. Mtu anasema mimi nilivunja Sabato kwa kujua ama kwa pasipo kujua, nilifanya kazi ndogo ndogo ambazo mimi niliziita ndogo ndogo. Utashimama. Na kwa mtu ambaye anasema mimi nilikuwa sijaelewa ya kwamba saa mbili ndio siku ya Sabato, nataka kuanzia leo niwe nikiishika nao pia, utashimama mahali ulipo. Tunaomba pamoja na wewe ili kwamba Mungu afanye kazi katika maisha yako. Kuna watu wengi wameshika Sabato vibaya, lakini kwa sababu tu ni Waadventista wa Sabato wanadhani ya kwamba swala la Sabato halimuhusu. Linakuhusu kwa mtindo ambao unalitendea kazi, ni lazima ufikirie zaidi. Kwa hivyo waimbaji hawa wanapoimba, wao Wanaimba na wewe ikiwa ulikuwa haujashika Sabato jinsi inavyostahili, unahitaji maombi ya kipekee. Pengine Sabato unaivunja kwa sababu inakuwa vendredi na hauna jambo lolote, hauna mahali pa kugusa. Unasema, Mungu, ninataka nishike Sabato lakini kazi ndiyo shida, nataka maombi. Utasoma hapa mbele wakati hawa watu wanaimba. Unasema, mimi ninapenda Sabato niishike jinsi Mungu anataka ishikwe. Utasonga hapa mbele wakati waimbaji hawa watakuwa wanaimba, unasonga hapa mbele. Ukisema, Mungu, mara nyingine ningaliki na repase Sabato ama Sabato inafika sijui mavazi nitakazovaa, ndio muda wa kutia mafuta kwenye kiatu. Ninataka kuanzia leo basi nisirudie hiyo tabia. Utasonga hapa mbele kwa ajili ya maombi. Na ikiwa pengine unasema mimi nilikuwa sijawahi kusikia kuhusu Sabato, nilizani ya kwamba Jumapili ndiyo Sabato ama Ijumaa, lakini leo nimegundua ya kwamba siku ya Sabato ni siku ya Samedi. Utasonga hapa mbele kwa ajili ya maombi. Pengine biashara yako inakuwa 19 ungali na fungula kwa sababu unasema ya maisha ama ya mateso. Njoo, tunakuombea Mungu afanye kazi katika kazi yako. Na wazee wakiwepo wanaweza kuwapokea wale ambao wanakuja kwa ajili ya maombi. Asante sana.
Samarire ndambi ya were hakuhi Yesu akasa.
Unapofikiria kwamba muda umekwisha na karibuni Yesu anakuja kuwachukua wale ambao watakuwa waliishi kulingana na mapenzi yake, miongoni mwa walioshika Sabato, njoo ujiunge nao.
Samarire ndambi ya were hakuhi Yesu
Muda umekwisha na karibuni Yesu yuaja. Njoo ujiunge na watu ambao watashika Sabato vizuri kulingana na mapenzi ya Mungu. Asante sana mama, Mungu akubariki. Kile ambacho kimekusukuma kusimama na kusonga mbele, Mungu akitendee kazi, akubariki katika kazi yako. Ijumaa ikifika huo umepata maandalizi. Mungu akubariki. Asante mama kwa kujitoa, Mungu akubariki. Yeyote ambaye anasema nilikuwa na kahitilafu katika kushika Sabato, njoo tunaomba pamoja na wewe. Asante sana mama, Mungu akubariki. Asante mama, Mungu akubariki. Dada zetu, kuna mara nyingi siku ya Sabato tunafanya kazi, tunaweza kuziona ndogo, lakini machoni pa Mungu ni kubwa, ni kazi. Ikiwa unataka kuanza maisha mapya pamoja na Yesu, namna ya kushika Sabato vizuri sana, njoo ili uombewe. Mungu akubariki dada, Mungu awabariki kwa kujitoa. Mungu akubariki. Kuna watu wengi watapotea, wataenda motoni wakati wako kanisani,